Breakfast, ladies and gentlemen, asubuhi tulivu kabisa, kumekucha, kumepambazuka. Karibuni sana ndani ya Church Breakfast exclusive interview ili uweze kufahamu mawili matatu kutoka kwa mgeni ambaye tuko naye siku hii hapa ya leo. Kumbuka tunawezeshwa na ngome ya Yesu Kristo kwa muonaji kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Na sasa tunakwambia amka uweze kwenda kanisani, amka uweze kukutana na baraka za Mungu na uweze kuzichota, yani uzichote baraka za Mungu. Niko na Ester Denis, karibu sana.
Okay.
Chukua madhabahu.
Asante. Amen.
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 Mambo ni mazuri sana. Huyu ni Ester Denis.
Yes.
Hongera sana kwa huduma.
Asante sana.
Wow, jamani jamani jamani. Sasa leo watu wanatamani kufahamu Ester Denis ni zao la muziki wa Injili kutokea mkoa gani?
Yeah. Mm. Okay. Ester Denis ni mwimbaji ambaye ni zao kutoka Morogoro. Mimi nilianzia huduma Morogoro nikiwa bado mdogo sana.
Oh, wow. Wow. Sana eh?
Yes.
Wow, safi sana.
Yeah. Mm.
Ulianza tu hivyo hivyo wakati uko mdogo, ulikuwa uko solo artist ama ulikuwa unapita kwenye vikundi mbalimbali?
Nilianzia kwenye kwaya.
Kwenye kwaya.
Yes, kwenye kwaya.
Unaikumbuka?
Kwaya inaitwa Haleluya Kwaya.
Ipo.
Ipo mpaka leo.
Na support unatoa hadi sasa hivi?
Yaani kwa kweli wakinihitaji naenda na nafanya kazi pamoja nao.
Wow, mpaka kukua kwako na kujitambua sasa kusimama kama Esther.
Yeah.
Sasa hivi una muda wa miaka mingapi?
Niseme kwa mimi kuanzia 2015 mpaka sasa hivi.
Ndio.
Yes.
Okay, hii sasa ndo miaka active kabisa ya Ester.
Active.